Niko na moja kati ya wasanii wa maigizo nchini Tanzania au wasanii wa filamu nchini Tanzania. Leo niko na moja huyu jamaa ambaye amefanya tamthilia nyingi sana hapa Tanzania na atatueleza tamthilia ambazo ameshawahi kuzifanya, lakini pia anafanya movie at the same time. Huyu jamaa ni master of ceremony, MC. Hey, kiongozi bwana anayejishughulisha na masuala ya MC ama wanasema MC kwa Kiswahili tunasema nini?
Mshereheshaji.
Mshereheshaji, yeah, sure. Huyu jamaa anaitwa MC Mugashe. Of course leo niko naye hapa tunazungumza mambo kadha wa kadha katika Talk with Kaka G. Natamani kujua vitu vingi sana kutoka kwake, na mimi hata wewe pia unatamani kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake kwa sababu inawezekana wewe ni moja kati ya wasanii unaowakubali sana hapa nchini Tanzania. Sasa leo niko naye hapa katika Talk with Kaka G, tupige mastori kidogo, tuongee mambo mawili matatu kwenye vitu ambavyo tujui kuhusu yeye. Wewe mzee, inakuwaje?
Eh bwana, hamna noma.
Uko poa?
Kama kawaida.
Naona una shine sana mzee wangu. Unakuwaje? Mbona kama life inakaa poa afu usemi mzee? Sijapenda babu. Mbona kama life unang'aa nimekubali.
Toka mwanzo si ulisema ni mchungaji. Wachungaji tuna shine kwa sababu si anayetoa vitu vyote ndio anayetuhudumia.
Anatoa vitu vyote ndio anatuhudumia.
Ndio anayetuhudumia.
Kwa ushauri wako unasema unataka kumaanisha nini kwamba watu wakienda huko wakiwa huko ndo
Yaani ukimtumainia Mungu kila kitu kinakuwa sawa tu.
kila kitu kinakuwa sawa. Eh bwana.
Yes.
Hii nimeipenda hii. Hii babu kubwa sana.
Sana.
MC Mugashe bwana, nimefurahi sana kukuona ndugu yangu.
Ninashukuru sana hata pia wewe nimefurahi kati ya watu ambao nilikuwa natamani siku moja nikutane naye ni Godwin Mawanja.
Kitambo kidogo. Godwin Mawanja, Kaka G.
No, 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 no. Godwin Mawanja.
Unatia uzito pale Godwin Mawanja.
Yeah. Yes.
Lazima kidogo kuna namna kama sauti we namna gani yeah.
Lakini eti Godwin Mawanja, Godwin Kiwanja. Tukikuita
Hayo masiala nitakufungulia kesi ya defamation. Unaharibu jina langu. Godwin Kiwanja amefanyaje?
Kiwanja sina kwa kimoja maana unavyo vingi.
Mimi Mawanja mengi mengi.
Mawanja mengi. Yes.
Sasa hii swali ni swali la wazee huko, na mimi nafikiri kuna haja ya kuwauliza hivi ilikuwaje mpaka hii Mawanja hiyo. Nafikiri kuna haja. Sasa sijui kama kuna taarifa, maana sasa wenyewe kwa wenyewe tayari hawapo. Sasa tumebaki sisi tu kizazi cha sasa hivi, mzee Mawanja mwenyewe na mimi.
Inawezekana mfanye research, pengine mzee alikuwa anamiliki maviwanja mengi hapo hakuambia.
Kweli eh?
Yes, ndio maana kaitwa yule mzee, yule mzee mwenye maviwanja yule mawanja mengi.
Mimi nahisi kitu kama hicho, nahisi.
Yeah.
Ngoja nifanye research ndugu yangu.
Yeah.
Bwana MC Mugashe kitambo sana ndugu yangu. Mara mwisho ilikuwa Tegeta ile, sijui nadhani. Kitambo.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Sijui ni mwaka umeisha sijui. Mwisho kuonana.
Sio mwaka nafikiri, yeah, mwaka na nusu.
Mwaka na nusu eh?
Yeah, mwaka na nusu umepita.
Mara mwisho Tegeta hiyo mzee wangu. Nakumbuka tulikuwa tumekaa sehemu pale katika round table tunapiga piga mastori mawili matatu, ukatukatalia kupiga ile kitu ile yenye rangi ya dhahabu.
Yeah.
Ukasema ndugu yangu vipi? Oh, niko likizo. Likizo hapa shule au kazini? Bado uko likizo bro?
No, kimsingi nilikaa muda mrefu sana. Hivi wale watu ambao ameachwa na mume huwa anasema unakaa eda, eh?
Unakaa
Yes, nilikaa eda muda mrefu sana.
Ulika.
Niliachwa. Kwa hiyo nilivyoachwa na hayo maji ya dhahabu, mwisho wa siku nikakaa nikafikiria hivi mimi mtoto wa kiume mwanaume sina starehe yote. Kwa sababu ukija kujiuliza, sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, sivuti unga, sili mirungi, sili starehe zozote zile.
Ndio. Ndio. Nakubali. Wala sio mtu wa wanawake wanawake.
Ye, watoto sio, hapana, hapana.
Sio mtu wa totos.
Hayo mambo, nikafikiria nikasema, hey, sio watu wasije wakanifikiria vibaya kwamba mimi mtoto wa watu. Sasa wewe mwenzangu huna starehe yote hapa duniani inakuwaje yani? Nikarudi kwenye monde. Yeah.
Ukasema yule kwenye monde bwana.
Acha nirudi kwenye monde.
Bwana sio akasema bwana huyu mtoto wa watu nini? Hii lishe ni chakula ama inakuwaje?
Yeah. Sasa ndo hapo. Haiwezekani.
Ikawa mambo kama mengi sana. Bwana da, karibu sana ndugu yangu. Mimi nashukuru sana kufahamu. Bwana mimi natamani na Watanzania pia wafahamu vizuri zaidi kuhusu wewe. MC Mugashe, ilianza MC ama ilianza sanaa ya uigizaji?
Okay. Hichi kitu nafikiri ya sanaa ya ushereheshaji ilikuwa ndani yangu. Na hii sanaa nimekuja kuigundua baada ya kuwa nimeingia kwenye sanaa. Kumbe mimi nilikuwa mshereheshaji siku nyingi sana bila kujitambua kwamba yes.
Bila mwenyewe kufahamu.
Kwa sababu nimeangalia kwenye albamu yangu ya picha, juzi juzi tu hapa nilikuwa napekua picha zangu za zamani, nafikiri miaka ya 92, 93. Nimepiga picha hiyo kijijini.
Kijijini,
Yes, huko kijijini kwetu huko Kagera. Kwa hivyo Nikakuta kuna picha tunapiga picha, kuna enzi tulikuwa tunapiga picha afu unatafuta sticker.
Kagera.
Sticker yenye A B C D C nini, sio?
Ndio.
Unabandua kitu unachotaka kukitoa, unabandika ile neno unataka kulibandika yes, ule ujumbe.
Unabandika
Kwa hivyo nikakuta jina nimepachika zile MC Edgar.
Okay.
Mimi naitwa Edgar Mugashe. Pamoja kwamba naitwa MC Mugashe.
Mugashe.
Kwa hivyo nikakuta imeandika MC Edgar. Hicho kitu kikanishangaza. Ni 92 unasema 93.
Hiyo 92 hiyo.
93. Sijui kama nitakuja kuwa master of ceremony. Kwa hiyo sasa hicho kitu nafikiri kikajijenga. Lakini kwa ufupi na kwa mujibu wa swali lako, mimi nimeanza sanaa. Nimeanza kuwa mwigizaji kabla ya kuingia kwenye ushereheshaji. Lakini nikirudi nyuma kwenye nafsi yangu, iliadapt UMC kabla sijawa mwigizaji.
Kwenye nafsi yako. Okay.
Yes.
Kwa hiyo uliadapt UMC kabla hujawa mwigizaji.
Ndio.
Na kwenye uigizaji nani ambaye pengine, yani ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye hizo sanaa za maigizo? Kuna mtu alikuvuta ama tu uliamua kuhustle mwenyewe au ilikuwa kwa vipi?
I say ni story kidogo ndefu kwa sababu mimi sikuwahi kufikiria kama siku moja mimi naweza nikawa mwigizaji. Kwa sababu sikuamini kama mimi na hicho kipaji. Sasa kuna mdogo wangu wa mwisho alipata ajali ya bodaboda pale Mbuyuni. Alikuwa anafuatilia sana masuala ya sanaa, ni mwigizaji. Alafu alikuwa, unajua kwenye familia mnaweza ukawa ndugu, baba mmoja wa mmoja, lakini mmoja mkawa washikaji. Sasa mdogo wangu wa mwisho ndo alikuwa anaifuatilia mambo ya sanaa. Anaitwa Mrokozi, alifariki na ajali ya bodaboda. Yes. Kwa hivyo kwa sababu alikuwa kipenzi changu, nikafikiria kitu gani ambacho mdogo wangu alikuwa anapendelea sana ili niweze kumwenzi.
Niweze kumwenzi.
Nikaona wacha niingie kwenye kitu ambacho alikuwa anakipenda yeye.
Ambacho anakipenda yeye.
Nikaanza sanaa. Na kimsingi sikuanza sanaa kwamba nimeenda kwenye magrupu ya kujifunza sanaa. Hapana. Nakumbuka mwaka tisini na no, elfu mbili na kama na mbili hivi, 2003. Kuna kundi fulani lilikuwa liko Tegeta linaitwa Simple Arts Group.
Simple Arts Group.
Yes, Tegeta pale kwa Ndevu, ambapo mkurugenzi wa hilo group alikuwa anaitwa, kimsingi anaitwa mpaka sasa hivi anaitwa maarufu kama Kevi, lakini ni Arufani Hamadi.
Okay.
Kevi yule Mwarabu yule.
Mwarabu,
Ndio mwenye ile kundi. Na yule Kevi alikuwa rafiki yake sana mdogo wangu.
Okay.
Yes. Kwa hivyo siku moja akanifuata akaniambia, bro vipi shwari, hebu twende uangalie jinsi tunavyotengeneza sinema. Akanichukua pale tukaenda location, wao wakawa na shoot, mimi naangalia tu, si wala kwa sababu ni kitu ambacho mimi sikufikiria kukifanya wala kwa hiyo nikawa naangalia jinsi wanavyotengeneza action, sijui nini sijui nini sijui long. Kwa hivyo baada ya hapo wamemaliza kushoot location moja, akaja akanifuata, sasa bro unaweza ukawa na shati labda nyeupe na suruali nyeusi na viatu vile. Nikasema vipo. Akaniambia basi nenda nyumbani uvichukue. Nikachukua. Akasema tunaenda Bahari Beach. Shoot. Hakuniambia kama mimi ndo na shoot. Tumefika pale akaniambia bro badilisha nguo. Sasa nimuuliza mimi nibadilishe nguo vipi?
Hujui kama ndio mhusika.
Kama mimi ndo mhusika. Akaniambia no, badilisha nguo. Yaani unafanya kama kupita tu. Yaani unapita tu. Sawa. Nikabadilisha nguo zile. Namkumbuka dada ambaye alikuwa nimepangiwa kushuti naye, sasa hivi anaishi Sweden. Anaitwa Koko. Dada mmoja hivi wa Kihaya. Kwa hivyo wakaniambia sasa wewe tu utaongea hivi na yeye ataongea hivi, mtafanya hivi, sini na tulivyopiga mzee makriki.
Imeenda.
Imeenda vibaya tena. Yaani watu wote walishangaa, mbona unaigiza kama mzoefu nani msanii mkongwe? Nikasema sijawahi kufikiria hicho. Akasema basi una kipaji kikubwa sana. Safari yangu sana akaanzia hapo. Akaniambia sasa itabidi ujiunge kwenye kikundi cha sanaa. Sasa uweze kujifunza miko, taratibu, sheria za uigizaji ili sasa uwe mwigizaji sahihi. Safari yangu ilianzia hapo. Nakumbuka ni mwaka kama 2002, 2003. Yes.
Ase, hongera ndugu yangu.
Asante sana.
Kwa baada hapo ikaendelea mpaka baadaye ukajikuta unaingia kwenye hizo, unakutana pia na waigizaji wengine wa Kongo ambao umekuwa ukiwatazama.
Sasa safari ya kuja mpaka kuingia kwenye kukutana na wasanii wa Kongwe, nilipita kwenye kampuni kadha wa kadha. Kwa mfano, kulikuwa na kampuni moja baada ya kutoka kwa Kevi. Unajua unapokuwa unafanya kazi na unapokuwa unamlea mtoto wako, unatamani aende sehemu fulani.
Aende sehemu fulani, yani kweli.
Kwa hivyo alivyoona kwamba nimeweza kwenda, nikatoka pale kwake, akanipa baraka zote. Nikaenda kwenye kampuni moja ilikuwa inaitwa One Ability.
Sasa hivi haipo tena One Ability. Pale nikapata kufanya kazi na wasanii wakubwa ambao nilikuwa naangalia kwenye TV enzi hizo, nikafanya kazi, nakumbuka no tuseme kwa Kevi pale nilicheza tamthilia movie 5 pale. Nakumbuka sio naweza nikazitaja enzi hizo, yes. Nilicheza, nakumbuka kuna movie ilikuwa inaitwa Well Done My Son.
Okay.
Yes, ambayo tulicheza, JB alikuwa momo pia, alikuwepo na msanii mmoja anaitwa Tito. Yani Yes, Yes.
Tito. nampata.
Kulikuwa na wasanii kadha wa kadha ambao walikuwa nguli enzi hizo ambao nilicheza nao.
Tito wa kitambo. Hivi yupo?
Yupo.
Nimeona muda mrefu.
Yupo. Kwa hivyo nikapita, nikacheza naye. Baada ya hapo tukacheza tamthilia moja inaitwa no movie, single movie inaitwa Dangerous Father.
Dangerous Father.
Yes, Dangerous Father, na pia main character alikuwa JB kwenye hiyo single movie. Baada hapo nikacheza movie 5 nakumbuka, lakini siwezi kuzikumbuka zote, lakini nakumbuka 5. Baada ya hapo nikaenda nikacheza movie kama 3 hivi kwa nani anaitwa dada moja sasa hivi ameacha sana, anauza uza, ana duka lake pale Mwenge nani Sinza, anauza uza nguo za maharusi. Anaitwa nani yule? Dada moja hivi Mwarabu. Nicheza pale pale nikakutana na mzee, nilicheza kama mjomba wake Majuto, ni mjomba wangu.
Majuto, okay.
Yes. Nilicheza kama mume wake nani Jacqueline Wolper.
Okay.
Yes. Mimi nilicheza kama mume wake Jack Wolper. Baada ya hapo tena nakumbuka director alikuwa Lamata. Enzi hizo ndo alikuwa na direct pale. Nikacheza pale movie 2, lakini baada ya hapo ndo nikaenda, yes, nikaenda kwa Tuesday Kiangala.
Yeah, Tuesday Kiangala.
Ehe. Aliitisha audition pale Bongo Plaza. Nikaenda kwenye audition tukapita. Akanipangia sehemu ambayo tulikuwa tunafanya mazoezi kwa ajili ya hiyo tamthilia. Alikuwa ameandaa tamthilia inaitwa Close Chapter.
Close Chapter.
Yes. Tukafanya mazoezi pale na mimi nikawa na nimepewa kitengo cha kufundisha upande wa action, kwa sababu pamoja na hayo mimi pia ni trainer wa karate.
Oh.
Yes.
Hamna bwana.
Serious.
Trainer wa karate?
Yeah, mimi ni mwalimu wa karate.
Kwa hiyo ni mtu mbaya kabisa ufai kwenye hizi mambo.
Kidogo, kwa sababu mimi kwenye karate nimecheza, nilianza na Goju-Ryu.
Nini?
Goju-Ryu.
Goju-Ryu, okay.
Yes, nikacheza Goju-Ryu kidogo pale. Mwalimu wangu wa Goju-Ryu alifariki.
Okay.
Nika shift kwenye Shotokan. Wakati nacheza Shotokan, nakumbuka Shotokan nilikuwa nachezea Manzese. Alafu nakuja kucheza Shaolin same time. Yani nikitoka hapa nakwenda Manzese kucheza Shaolin. Yani nilikuwa kama chizi karate.
Noma sana.
Baada ya hapo nikaenda nikaanza kucheza kickboxing kidogo. Kwa hivyo kwenye upande huo ndo nikapewa hicho kitengo, nikawa na train watu ambao watakwenda kucheza action kwenye Cross Chapter. Baada ya hapo baada ya kumaliza hiyo series, nikaenda sasa hiyo One Ability.
One Ability.
Yes, sasa hapo ndo nilikwenda kuimba. Kwa sababu pale nilikutana na director ambao walikuwa wanafanya kazi back to back. Yani wakati mmoja mnacheza tamthilia 3 wakati mmoja.
Wakati mmoja.
Wakati mmoja.
Noma sana.
Yani utapia kwenye tamthilia hii kesho na pia kwenye tamthilia hii kesho. Kulikuwa tamthilia inaitwa nilianza tamthilia inaitwa Wagonga Ulimbo.
Wagonga Ulimbo.
Yes. Nikacheza pale. Nikaenda kwenye tamthilia inaitwa Wasakatonge.
Yeah.
Ehe, pale One Ability.
Yeah.
Alafu nikaenda Yes, ilikuwa nzuri sana.
naipata hiyo tamthilia, shaisikia. Ilikuwa nzuri sana.
Sana sana. Ilikuwa imekusanya yale matukio ya mtaani kwa uhalisia. Kama sio 100% basi hata 98. Lakini baada ya hapo nikaenda nikawa kwenye tamthilia inaitwa Dakika ya 90. Kwa hizo ni hizo ndo kazi ambazo kwa ufupi zilinibeba mpaka kufikia wakati huu. Na nilikwenda, yani nimecheza kazi nyingi nafikiri. Zingine zimeonekana, zingine unajua inategemea na producer anaandaa kazi kwa sababu gani. Ushanifahamu? Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kukuta yeye anaandaa kazi, lakini ikishaisha labda anaenda kuuza Ulaya au anaenda kuuza South Africa, anaenda kuuza zile ambazo zimeonekana hapa Tanzania. Kwa ufupi ndio hizo. Nimecheza kazi zingine kwa Tino Isanimuya huko Single Movies, yani ni nyingi nyingi. Labda safari yangu mpaka kuja kwa Lamata. Lamata alinitoa One Ability.
Hiyo mwenyewe au inakuwaje? Au kuna namna Akuone.
Hapana. Kumbuka mwanzo nishakwambia kwamba nilicheza, alikuwa director wangu kwenye kazi za mwanzo, single movie za mwanzo. Kwa hiyo alikuwa anajua uwezo wangu. Lakini kipindi sasa ameshakuwa yuko kwenye peak. Unajua anazongwa na watu wengi, kila mtu anaomba cast na nini. Nilishamcheki. Kwa sababu simu yake namba yake ya simu nilikuwa nayo. Nikamcheki kwenye WhatsApp, bwana vipi, naweza nikapata cast kwako? Akaniambia nitumie picha zako. Nikamtumia picha zangu kabla hata ya hii Jua Kali. Ile nani ya mwanzo, series ya mwanzo kabla ya Jua Kali. Akaniambia yes.
Ilikuwa inaitwaje ile?
Inaitwa
Ilikuwa pia na huko kwa DStv.
Yes. Okay. DStv. Na ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo akaniambia niende nimcheki cast manager yake PM. Nikamcheki, akaniambia uje. Nikaenda siku naitwa location, nikakuta nimepangiwa scene moja. Only one scene. Sasa mimi nilikuwa nishajipangia utaratibu kwamba mimi siwezi kucheza scene moja. Kwa hapa nilikofikia scene moja mimi sichezi.
Kwa level nilofika hii.
Yes.
Scene moja ni uongo.
Sichezi.
Nakuelewa.
Kumbe Lamata alikuwa amejipangia utaratibu wake yeye. Kila producer ana utaratibu wake. Kwamba pamoja kwamba mnafahamiana, lakini lazima akuangalie kiwango chake kwa scene moja. Kiwango chako wewe kwa scene moja. Sasa mimi waliponipangia scene moja, nikajiuguza. Nikamwambia mimi naumwa, siwezi kushuti. Kwa sababu yani siwezi kuambia sishuti. Wewe si mshikaji wangu.
Itakuwa kama kikiburi au dharau, unajua zile.
Yes. Nikamwambia bwana mimi naumwa, najisikia vibaya basi. Na siku nyingine waliponipigia simu njoo shoot, nikamwambia nimepata dharura si nini nini, basi nikaacha. Hakuniita tena, nikamcheki mcheki akawa hanijibu. Sasa siku kimsingi mimi sikuwa mchungaji wa Jua Kali. Ile tamthilia mpaka toka series inaanza mimi sikuwa mchungaji. Mchungaji alikuwepo mshikaji mwingine. Ushanifahamu?
Mtu nani alikuwa?
Anaitwa nani? Jina lake silijui. Kwa sababu siku nakwenda kushoot hiyo ya scene ya kwanza ya uchungaji kwenye Jua Kali, nilimkuta ule mshikaji kwa mdogo fulani hivi. Umeona bwana? Nafikiri kwenye vikao vyao na nini na nini, sijui walikuwa wanamuonaje, sijui hilo siwezi kuliongelea. Wakanipigia simu, alinipigia simu Stanley Msungu. Nilikuwa nyumbani, akaniambiaje? Mugashe vipi shwari? Uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Sikia. Njoo, nakumbuka kanisa lilikuwa Salasala. Sikiza, chukua boda chap uje Salasala. Tena akanipangia na suti ya kuvaa. Chukua suti fulani fulani hiyo, njoo nayo. Sasa mimi nilikuwa kwenye sinema, nilikuwa nijipangia. Unajua mimi ukiniita kama daktari, nitakuja na vifaa vyote vya kidaktari mzee wangu.
Okay.
Yes.
Unakuwa unanunua mwenyewe hivyo vifaa?
Nanunua mwenyewe.
Ama unakodisha nani?
Nanunua mwenyewe.
Okay.
Ukiniita daktari nakuja na ile sijui nini ile mnaita microscope sijui ile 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 koti nakuja yani.
Yani full coat nini Kila kitu.
Yani nakuja yani wewe si ndo producer. Yani mimi nataka nije nikukomeshe. Unaona bana? Ukiniita kama mchungaji, bro, nakuja kama mchungaji. Yani nitanyoa kama mchungaji, kila kitu, shati nini safi.
Kile kinani pale,
Kwa hivyo itwa pale nikaenda nacheza kama ni onje, unacheza kama mchungaji. Ngambia sasa ngoja. Nikafika pale, nikavaa ile suti, nikaweka nani yangu ile ya kichungaji. Yes. Kwenye nani ya kwanza nikawa nimepita. Kwenye interview ya kwanza nilikuwa nimeenda kushuti, lakini interview ya kwanza ya muonekano nikawa nimemaliza.
Imeshaisha.
Imeisha hiyo. Wakasema sasa huyu sasa huyu ndo mchungaji sasa.
Uliua.
Yes. Akaambia sasa hii ndo wewe huyu sasa ndo mchungaji. Wanasema mimi nasikia. Sasa ngoja tumcheki kwenye script na kwenye uhusika. Cha kwanza wakanipa ile script. Unajua wakati watu wengine huwa kukariri kwa kuna shida, kwa na shida. Sasa mimi ilikuwa nakumbuka zilikuwa page 2. Kwa hiyo alinipa zile page 2 nikafanya hivi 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 hivi, nikamwambia tushoot. Lamata akasema acha bana wewe. Nikamwambia tushoot. Umeshakariri? Nikamwambia hatari. Tukaingia set. Sasa ndo nakwenda kwenye interview ya tatu. Na ilikuwa ni only one scene pia. Kama ile hapo nilikimbia siku ile.
Ulikimbia siku ile.
Yes. Kwa hiyo Ndio hiyo hiyo, kimbia tena.
sasa leo imekukuta. Imekukuta kwa location.
Niko location. Wakamwambia hapa mchungaji utapiga scene moja alafu tuta nani? Okay, sawa. Nikapiga. Wananiangalia kwenye sasa uhusika sasa. Utakwenda kama mchungaji? Ya kwanza umepita ya
Muonekano sawa fresh.
Safi.
Haya sasa kwenye kucheza.
Script Umemeza vizuri. Haya, twende sasa hapo seti. Nakumbuka nilikuwa nacheza na nani huyu mwanamuziki anaitwa nani mtoto?
Nani? Bongo Flava?
No, ni Bongo Flava udada ndo alikuwa muumini wangu. Maria alikuwa anacheza Maria, mdogo wake Vanessa Mdee.
Nani mshikaji wangu Mimas.
Mimas, yes. Na Isarito. Nacheza na watu ambao Mimasi nishawahi sijai kumuona live. Zaidi ya kumuona kwenye TV. Which means lazima upate shock. Yani unakutana na mtu ambaye hujawahi kukutana naye, alafu ndo wanakuambia ingia set ucheze naye. Macho anakuwa kwanza unamwangalia ndo huyu. Unaona bwana, alafu Isalito yuko pale. Isalito nishacheza naye. Tukakaa set. Action, nikaua. Basi. Yani na ile kati nikasikia crew yote ile inapiga makofi. Sasa mchungaji tunaye hatuna? Watu wakasema tunaye.
Tunaye. Mchungaji kapita hajapita? Kapita.
Basi hilo jambo likawa limeisha. Wakaniandikia sasa story. Yaani kitu ambacho unafikiri watu walijua. Yaani unaweza ukaenda pale Jokali nafikiri pale ukicheza vizuri unaandikiwa story yako. Kwa hiyo mimi nikaandikiwa story yangu sasa ya mchungaji, nikaanza kupita nayo sasa. Mzee mpaka leo.
Mapema tu.
Mpaka leo.
Mugashe huyo hapo.
Lakini sasa kitu ambacho changamoto ambayo nimekuja kukutana nayo sasa ni watu kuhisi kwamba mimi ni mchungaji kweli.
Okay.
Yes, yani watu kunipa heshima ya uchungaji. Nakumbuka siku
Kama naona wapendwa hivi.
Yeah, maskini ya Mungu. Yani unakutana na mtu
eti maskini ya Mungu.
Wangejua.
Unaona
Angejua kula waini.
Lakini taarifa tayari wanayo.
Wanayo lakini no, kwani Pombe sio dhambi.
lakini ujifichi.
Ila vitendo ndo dhambi.
Kwa wachungaji, lakini sasa ndio hivyo haitakiwi.
Wanakunywa wanajificha.
Una ushahidi lakini.
Sina ushahidi. Kwa hiyo nakumbuka kuna siku napita mtaani pale. Eti mtu anakutana eti, "Baba, Bwana Yesu asifiwe." Naambia amina, amina. Yaani unaona kabisa huyu mtu amenibeba katika uzito mkubwa sana, anaona kama mchungaji. Na mara ya mwisho nilishuti kanisani kwangu ambako nashuti mimi kama kanisani kwangu. Sasa mwenye kanisa alikuwepo. Nimeshuti pale nitoka seti, akamtuma kijana wake. Naomba mchungaji akimaliza muite niongee naye. Mimi. Sasa nimemaliza yule jamaa akaja akamwambia eti baba, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina. Na mimi nikaanza kupretend yani kama vile
Ukaamua kaa humo sasa.
Eti samahani, eti baba anakuita. Nikamwambia baba, baba wapa mchungaji kiongozi. Sawa. Nikaenda ofisini. Hey, nikafika pale ofisini nikamwambia baba, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina baba, habari za uzima salama. Nitakaniza eti baba, wewe ni mchungaji kweli? Lodi nikacheka sana. Nikamwambia hamna baba, hamna, mimi sio mchungaji tu, mimi ni muigizaji tu kama waigizaji wengine. Mbona unafanya kama tunavyofanyaga sisi? Nikamwambia sasa huo ndio uhusika sasa. Kwa hiyo mimi nimejipa muda nikafanya homework kuangalia makanisa tofauti tofauti, kwenda kuangalia wachungaji wanafanya nini, akimpokea muumini wake labda ana matatizo fulani, anampokea vipi, anamhudumia vipi, kama ni ushauri anamshaurije, na uongeaji wao ule, unajua kuna kaupole fulani hivi unakuwa nako. Kwa hiyo ndo akasema baba, kwani usifungue kanisa?
Inawezekana pengine ndio wito wenyewe unakuja huko, kwa sababu yule mchungaji wa Kanumba nani yule?
Pastor Myamba.
Myamba si alikuwa mwigizaji tu, lakini sasa hivi si ni pastor.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, watu hawajui. Watu kuna vitu hawajui. Wanafikiri kwamba mtu yote ambaye anaweza kuongea anaweza kuwa MC, au mtu yote ambaye anajua kuomba anaweza kuwa mchungaji. Uchungaji ni wito.
Wito.
Mpaka Mungu akugusa akwambie kafanye kazi yako.
Ndio imeanzia huko sasa. Baba akatumia kwanza, akamtumia kwanza Lamata. Wewe sasa hivi unaigiza uelewi, huko una chapa zako wine kama kawaida, lakini ndio unavutwa hivyo. Kwani Pastor Myamba alianzaje? Si ilikuwa hivyo kama wewe?
No,
Au alikuwa na wito toka muda mrefu?
Pastor Myamba alikuwa na wito ndani yake.
Alikuwa na wito, anafanya kitu ambacho anakipenda yani.
Yes, alikuwa kwa sababu wanasema
Ila nadhani nilikuwa naiona hiyo spirit ndani yake.
Kwa sababu wanasema Myamba wale ambao wamesoma nayo university hapo nani chuo kikuu hapo Mlimani, wanasema Myamba alikuwa sio mtu wa mambo mengi, alikuwa ni mpole, ni mtu wa maombi. Kwa hivyo yani
Alikuwa yuko sehemu, yani ni sehemu yake, alikuwa anacheza ni eneo lake.
Na ndio maana alikuwa anaweza sana.
Na alikuwa anaweza sana.
Na nakwambia ukweli, mimi sinacheza kama mchungaji, mimi siwezi kufika hata 10% ya Myamba. Yule mtu alikuwa anaigiza lakini anafanya kitu ambacho kiko ndani yake. Umeona maneno?
Naomba nisikilize.
Umeona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo Alikuwa anaweza kwa kweli.
alikuwa anaweza. Na sasa hatimaye ni mchungaji sasa.
Yaani mchungaji na ana kanisa kubwa sana. Na siku moja nitakwenda. Mimi ni mchungaji mwenzie, nitakwenda siku moja kumtembelea. Sasa bora
Kumekucha. Sawa. Kwa hiyo akabidi jamaa sasa akabidi yule mchungaji akuulize, mbona unafanya kama sisi?
Ya, nikamwambia nimejipa homework ya kuwatafuta. Labda kitu kingine ambacho nikwambie Brother G, kitu ambacho watu wanashindwa hasa producers ambao wanatengeneza movies na series, ni watu wanashindwa kufika kwenye peak ya uigizaji au kuvaa uhusika kwa asilimia kubwa kwa sababu ya kuwastukiza. Kwa sababu mtu ukimcast, labda tuseme umeandika story yako, umemcast labda mimi hapa, nitacheza kama polisi. Usiniite location. Yaani unatakiwa kukifanya ni ukishanicast, tumesign contract, wewe bana utacheza kama labda mpelelezi, utavaa uniform au vote vile. Lazima umsaidie yule mwigizaji aende akafanye research vituo vya polisi. Polisi kanzu huwa upelelezi wao unafanyaje? Wakimkamata mtuhumiwa huwa wanamhojije? Yani kuna research ambazo wanatakiwa mwigizaji uzifanye ili kuweza kutimiza malengo ya ile kazi. Otherwise utapuyanga na utaonekana waigizaji wa Tanzania ni waongo. Uongo wetu unakuja kwa sababu hatupati muda wa kujipanga, lakini pia Kufanya research za wewe unanikasti mimi kama mwanasheria.
Kujiandaa.
Sijawahi kusomea sheria. Sijui kitu chochote kinachohusiana na sheria. Alafu unaniambiaje, "Oya mwanangu, inakuwaje? Uko poa eh? Sasa sikiliza. Una suti nyeusi hapo. Kesho asubuhi njoo mahakama ya Kinondoni, chap, unapiga kama mwanasheria."
Unapiga kama mwanasheria.
Kama mwanasheria. Mimi sijui sheria, mwanasheria huwa Anawasilishaje mawazo yake akiwa anapingaje hoja akiwa mahakamani.
Inakuwaje?
Mwisho wa siku hakimu na yeye mnakutana wote, na yeye hajafanya research, mwanasheria hajafanya research, mnakutana Alafu sasa hakimu alafu sasa producer wanasahau kwamba kazi zetu zinaangaliwa na wanasheria na nini Yes, wanataaluma wenyewe wanaangalia.
Mwisho wa siku mnaenda kufanya vichekesho. Au wanataaluma wenyewe wanaangalia pia.
Alafu utaonekana mtu anakasirika, anambia bana, sisi huwa hatufanyi kazi za hivyo, hatufanyi hivyo.
Hatufanyi hivyo.
Hatufanyi hivyo sisi. Kwa hiyo ukipata, kwa sababu ukitaka ukimshirikisha mwanasheria, wewe bwana, mimi nacheza kama mwanasheria kwa sehemu fulani, naomba unisaidie, unipe hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, huwa mnafanyaje, inafanya hivi, inafanya hivi.
Mwongozo.
Atakusaidia, sio wachoyo, atakusaidia. Sio unataka unashindwa lakini pia kuifundisha jamii kupitia Taaluma yao.
kuboresha kazi yako, Kuifundisha jamii, yeah. Taaluma yao.
Yes. Kwa hiyo lazima akusaidie. Otherwise asipokusaidia utaenda kupuyanga kule, taaluma yao itaonekana ya kijinga na wewe pia. Kwa hiyo lazima hivyo vitu ndo ambavyo producers wanatakiwa wa
Sawa. Lamata toka umefanya naye kazi ni mtu wa namna gani? Kwa hiyo toka umeanza kufanya naye kazi.
Yaani yule mdada yule, mimi namuitaga mdada. Lamata ana huruma sana. Na ndo nafikiri ndo
Sio kwamba unamsifia blaza boss kwa sababu tajiri kabisa.
Amna.
Bosi ya nini aseme?
No, kama ana ubaya wake, si unasema tu. Kama ana ubaya wake unasema, lakini Ni mtu mzuri sana.
Ni mtu namna gani?
Ni mtu mzuri sana.
Kiaje?
Anajali shida ya mtu. Yaani shida yako anaibeba inakuwa kama ya kwake. Ni mtu, na hiyo nafikiri inasababishwa na huruma. Lakini nafikiri
Anawezaje? Mbona mko wengi sana?
Nafikiri kwa sababu ni hustling aliyopitia. Unajua mtu ambaye amepitia sanaa kwa kuhustle, Apendi kuona watu wengine ambao wanakuja kwenye sanaa wanapitia njia zake.
Na lengo pia ni sanaa ifike mbele. Kwa lazima kuna namna ufanye kitu.
Sanaa ifike mbele. Yes. Kwa hiyo sanaa kipindi ambayo yuko pale New Igongwe Mwenge pale, yuko kwenye makundi ya sanaa na nini, aliona zile njia ambazo wasanii wanapitia na yeye pia anapitia, aliona sio sawa. Kwa hiyo alichokuja kukifanya ni kufanya mapinduzi ya sanaa ionekane kazi, lakini pia iweze kuwalipa wasanii. Ni mtu mzuri sana, ni mtu mzuri sana. So kama nasema kwa sababu ni bosi wangu, no. Mbona wako wengi tu ambao naweza nikasema hata JB ni mtu mzuri pia, nini. Yaani wapo producer ambao ni watu wazuri. Lamata pia ni mtu mzuri sana.
Okay.
Yeah, ni mtu mzuri.
Mapungufu yake ni yapi?
Mapungufu yake ni mtu ambaye ana hasira sana, afu ni mtu wa kususa.
Okay.
Yes, yani hilo ndo alafu ila sasa kitu kingine abebi kitu rohoni. Yani sana hasira sana na anasusa. Lakini halikai rohoni. Yani akimalizana hivi anaweza kaondoka.
Shamalizana imeisha.
Ila baadaye anaweza kupigia simu au kampigia simu mkazungumza kana kwamba sio yule aliyeondoka location. Yeah, ni mtu wa aina hiyo.
Okay. Sawa sawa. Changamoto gani ambazo huwa unapitia mara nyingi sana wakati unakuwa ukiwa kwenye set unavyokuwa unaigiza hasa katika tamthilia ya Jua Kali?
Changamoto ambazo nakutana nazo ni pengine kama mimi mchungaji, sio? Unakuta muda hautoshi. Wakati huo huo unataka ucheze, unatakiwa ucheze na watu wanne au watano tofauti kwenye set hiyo moja. Yaani mtu atoke, mtu aingie, mtu atoke, mtu aingie, wakati huo uko seti. Kwa maana gani? Kwa maana ya mimi nacheza na Mawanja, nacheza na mtu mwingine, nacheza wewe, wakati mimi nashuti, wewe una muda wa kusoma script yako vizuri, ambayo mimi au yani maana ile wakisema kati, anaingia mtu mwingine, wakati huo mimi sijajipa muda wa kusoma sini yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa ina maana wakati mwingine inaonekana naweza nikawa nikapuyanga kwa sababu ya kukimbizana muda. Ushanifahamu? Kukimbizana muda ili niweze kuingia seti ya mtu mwingine.
Seti ya mtu mwingine.
Ndo changamoto ambayo iko hapo. Ndo changamoto ambayo iko hapo.
Mtu gani ambaye mkiwa kwenye harakati za kushuti ama mkiwa mnashuti ni lazima atazingua tu, yani big time, yani lazima tu atazingua?
Yaani karakta mwigizaji.
No, nazungumzia waigizaji wenzako ambao mko na wasanii wenzako. Labda inaweza kuwa wakati wa kushuti ama au nini. Kuna wale watu ambao unakuta sometimes ni lazima tu, yani hata kuna kitu tu atazinguaga, sio kwenye kuigiza, kwenye harakati zetu za kushuti na nini, lazima kuna mtu atakuwa amemboa, yani kwa hizo taaribu. Bwana, toka nje basi, subiri kwanza uko nje. Maana yani kuna siku tu lazima yani lazima tutafanya tukio. Yani hao watu unajua wapo sana kwenye sehemu tofauti tofauti. Uko kwenu nani wewe?
Labda huko labda ni muongelee upande wa Mzani ambayo tamthilia ambayo nilikuwa nacheza na hivi, ambayo ilikuwa na Azam. Ngosha bana. Ngosha unamjua?
Ngosha sio nampata.
Ngosha yule comedian kwenye yes.
Ngosha na yeye, okay, nampata. Kumbe ni mzungumzia comedian, sawa, nampata.
Yuko ndo alikuwa PM, no, assistant director kwenye kazi ambayo imeisha ya Mzani wa Mapenzi. Kwa hiyo ni yule mtu. Alafu sasa tatizo la Ngosha ni moja. Ngosha anaweza akasema yuko serious, kumbe yuko hata serious. Ila sasa wewe utaichukulia yuko serious. Yaani anazingua, yani anazinguaga sana.
Kwa mfano anaweza kafanyaje? Anaweza kafanyaje?
Unajua Ngosha anaweza akaja, unajitayarisha kushuti. Alafu akaja akamwambia, "Aisee, hujui kuigiza bana."
Okay, chukua zima.
Unachukua nzima nzima yani. Sasa kama wewe ni mwigizaji mchanga, ukiweka kichwani unatoka. Wala yeye wala tajamaanisha wala. Alafu sasa wanakuambia wewe nani, unaona mimi nilivyokuambia, wewe hujui kuigiza bana. Alafu sasa yeye alafu katoka yani. Sasa wewe unasema, huyu jamaa bana kanambia sijui, ni director ameniambia sijui kuigiza sijui nini nini nini. Wewe unaweza ukifanya wewe jaa kwenye karakta yako, nenda. Alafu baadaye anakuja kuambia, ah mwanangu pale uliua. Sasa wewe mtu kama wewe unaweza kufanyaje? Yaani kwambia hujui kuigiza alafu baadaye anakuambia, pale uliua.
Ah, kweli wewe mzinguo, wewe mizinguo.
Nazingua sana.
Wewe mzinguaji kinoma noma. Okay, ongezeko la wasanii wa kuigiza katika mitandao especially YouTube linazidi kukua, na kila leo unaona kuna channel kibao za YouTube, kila watu wanaigiza, wengine wanafanya comedy, wengine wanaigiza sehemu nyinginezo. Ili ongezeko la waigizaji mtandaoni, je, lina unadhani kwa upeo wako na kazi yako unayofanya linaongeza thamani ya waigizaji ama au thamani ya sanaa nzima ya kuigiza ama linashusha?
Kwanza ongezeko la wasanii wengi, aidha au ambao wako wanafanya mitandaoni au ambao tunafanya kwenye TV station, kuongezeka manake imekuwa sasa kazi sana, imekuwa kazi. Zamani nafikiri watu walikuwa hawajaichukulia serious kwamba ni sanaa ni kazi, lakini sasa kwa maana hiyo imeonekana kwamba sanaa ni kazi.
Kazi.
Lakini pia hata macho ya nyama, unajua mimi ni mchungaji, macho ya rohoni, lakini kwa macho ya nyama, macho ya nyama unaona kabisa kwamba sanaa ni kazi, kwa sababu unaona mtu anapanga nyumba ya 500,000 analipa, lakini hakuna kitu kingine anachokifanya.
Kwa macho ya rohoni. Ndio.
Mtu anasukuma ndinga kali, umeona bana, hakuna kitu kingine anafanya. Watu wamejenga, wamewekeza mabiashara na nini na nini, wamefungua maduka Kariakoo, ni wasanii, unashanifahamu, na hakuna kitu kingine anafanya. Kwa hiyo unaona jinsi huo ongezeko la wasanii na mafanikio, unaona kabisa kwamba wasanii hii sasa nani, sanaa imekuwa kazi.
Okay.
Kazi, yes.
Kwa unadhani hayo mafanikio unayoyaona waliokuwa nayo inatokana na sanaa kweli?
Yes.
Hii ya kuigiza kwenye YouTube.
Yes. Yes. Ukiwa ndani ya industry unajua, lakini ukiwa nje ya industry huwezi kujua.
Huwezi kujua.
Otherwise ukiwa nje ya industry ufanye research. Research unaifanyaje? Nenda DStv, ulizia series labda nini inalipwaje kwa msimu mmoja, wanalipaje? Na series hivi vitu sasa hivi viko wazi. Hivi ukienda DStv wanakuambia kila kitu. Sisi series zetu ukiwa umeshoot kwa kamera fulani, story fulani, sio nini nini nini, tunalipa kiasi hiki. Ukienda Azam hivyo hivyo. Yaani ni vitu ambavyo viko wazi.
Kumbe kuna mpaka kamera wanajua.
Wanajua.
Sasa kama picha napeleka movie tayari ishakamilika, wanajua kupitia picha tu. Sasa watajuaje? Sina kaongea uongo.
Yani iko hivi. Ukitaka kushuti series au single movie, ni vizuri ukaenda kwa wa TV station ambao wanarusha hizo series. Wanakuambia utaratibu ambao wanataka kamera fulani ndio itumike, kwa maana ya kamera ambayo ina 4K kwa ubora wa picha, sio?
Ah, okay.
Yes, ili waweze kupata ubora wa picha. Kwa hiyo ule ubora wa picha zao wanajua ni kamera fulani ambayo huwezi kutumia Yashica. Unajua kamera ya Yashica?
Yashica ni kamera gani? Sijui hiyo, labda ndio
Yashica enzi hizo kuna kamera fulani ilikuwa inaitwa Yashica, ilikuwa inatoka Japani. Ilikuwa inatumia zile nani nini nini. Unaweka mkanda, alafu unapiga piga cha, alafu unafanya vup, zilikuwa zinaitwa Yashica zile.
Ah, yeah, sawa sawa, Yashica,
Sasa usije ukatuletea picha ambazo umeshoot na Yashica. Yashica, alafu sound umetumia nini sijui labda simu. Kwa hiyo lazima hivi vitu vina Ndio inakuwa boom mic.
Simu ndio inakuwa boom mic.
Kwa hiyo lazima 4K alafu upate sound labda H6, H8, H nini, unajua zile zoom zile. Alafu yani hivyo vigezo vyao ukivifata, ukienda pale unaokota mzee wangu.
Unaokota ya kutosha kabisa.
Unaokota kabisa.
Lazima wakubless nayo hiyo.
Lazima.
Wakupiga upako wa maana.
Kabisa kabisa.
Bwana, nimefurahi sana kupiga story na yeye ndugu yangu leo katika Talk with Kaka G.
Yes.
Bwana, tumeongea sana ndugu yangu, na katika interview yangu nadhani interview ya kwanza ambayo nimefanya na wewe mwigizaji. Nadhani pia kuna wengine pia watafuata na wengine pia. Bwana, shukrani sana ndugu yangu MC Mugashe.
Yes.
Respect sana. Nataka kabla hujaondoka umwambie tu neno moja. Kuna jamaa pale ama kuna binti anatamani sana kuwa kama wewe ujue. Sasa ajue afikeje, maana uko katikati hapa na anakutana na changamoto kibao. Si unaweza kumwambia nini anakufuatilia sasa hivi mtu shabiki yako?
Binti tena?
Kuna binti na mshikaji pia. Yaani wote. Yaani kuna mshikaji na kuna binti pale yupo anatamani kuwa kama wewe.
Wanatamani kuigiza.
Lakini sasa wanapambana na kila kienda na tutarudi nyuma kama atakata tamaa hivi. Sasa sijui unamwambiaje hapo. Huyo hapo anakuangalia.
Yaani sanaa, kama anatamani kuwa kama mimi kwa maana ya kuwa mwigizaji, sio? Kwanza, jambo la kwanza Asikate tamaa. Sanaa haikulipi leo wala kesho. Sanaa ni kuwekeza, yani uwekeze nguvu, uwekeze moyo, uwekeze uvumilivu. Sanaa itakulipa. Ushaniona? Lakini pia ajitenge muda wa kujifunza sanaa. Sanaa lazima upate muda wa kujifunza. Otherwise utakwenda utakwama. Na ndio maana mimi nimepita kwenye vikundi kadha wa kadha nikijifunza, ingawa bado sijawa bora kama ninavyotaka mimi au pengine wengine ambao wanavyoniona, lakini nimepita kwenye vikundi hivyo nikafundishwa misingi ya sanaa, nikafundishwa hizo ambazo namwambia kwamba lazima uwe mvumilivu, nikajifunza miiko ya sanaa, nikajifunza yani vitu vingi ambavyo ukienda kwenye makundi, kundi sahihi sasa ukilipata hilo kundi sahihi, yapo makundi ambao yapo toka enzi hizo, ukienda pale utapata misingi ya sanaa na utakwenda. Sanaa ndivyo ilivyo, yes.
Au sio? Bwana, huu ni ujumbe wa MC Mugashe, mmoja kati ya waigizaji wa tamthilia kadhaa nchini Tanzania ama mwigizaji wa filamu nchini Tanzania. Tumepiga stori nyingi sana katika Talk with Kaka G. Asante sana kwa kufuatilia hii Talk with Kaka G. Mimi naitwa Godwin Mawanja. Kaka G kwa nguvu na muda. Wakati mwingine tena, nakwambia bye bye.